Hebu andika sifa za mteule. Sifa za mteule. Baba, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umetupa. Ni neno ambalo linatuandaa kuyaingia malango matakatifu, malango ya lulu, malango ya dhahabu, ule mji, e Bwana, usio na giza, ule mji ambao taa yake ni mwanakondoo, ambaye ni nuru usiku na mchana. Baba, tunayatamani hayo makao, tunayatamani huo mji, tunatamani e Bwana tukae nawe milele. Hivyo unatuandaa, maana wewe ni njia, tena njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba, haji kwenye makao hayo e Bwana asipopitia kwako. Na wewe ndio kweli ambayo umetaka tuijue kweli yako, na kweli itupe uhuru uletao uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo, jalie kila anayesikia akapokea kutoka kwako na kuyaishi kwa utukufu wa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Hebu tuseme wote. Kwa maana, sema kwa kumaanisha, kwa maana waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kumbe kuitwa si hoja, hoja ni kuteuliwa. Sema kuitwa si hoja, hoja ni kuteuliwa. Hebu angalia, nikupe mfano. Je, wote walioitwa kujiandikisha darasa la kwanza walimaliza darasa la saba? Wote waliomaliza darasa la saba waliteuliwa kuingia kidato cha kwanza? Wote walioingia kidato cha kwanza waliteuliwa kuingia kidato cha sita? Kuteuliwa ndio kitu cha maana kukitazama kwenye maisha yetu. Sema amina. Anasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wanaitwa kwa namna gani? Bwana Yesu alipokuja duniani alikuja na ujumbe unaosema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini na mzigo ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sikia, waliosikia ile sauti ya wito wengi walikimbia. Walipomfikia akawaambia, tubuni, tubuni, mrejee, ndani yenu zije nyakati mpya, nyakati za kuburudishwa kwa kwako Kristo ndani yenu. Sema amina. Wako wengi wanalo jina la kuwa hai lakini ni wafu. Wako wengi wanaimba amani, amani hawajai kuiona. Furaha, furaha hawajai kuiona. Ushindi, ushindi hawajai kuona. Uzima haumo ndani yao. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna vitu haviwezi kumpata mtu, haviwezi kumfikia mtu, ni mpaka amefikia viwango vya kuitwa mteule. Kuna vitu haviwezi kutokea katika maisha ya mtu, ni mpaka afikie level ya kuitwa mteule. Hebu sema mteule. Sema mteule. Wako Watanzania wengi, lakini katika hao Watanzania wengi wako miongoni mwao walioteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakaitwa mawaziri, wakaketishwa kwenye nafasi, kwenye maofisi, wakapewa na magari ya kutembelea VAT, magari mazuri. Kwa nini? Kwa sababu ya uteule, wameteuliwa miongoni mwa Watanzania wengi. Ndio maana duniani kuna watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Huku duniani wazungu, wa China wote wanaitwa watu wa Mungu, Lakini katikati ya watu wa Mungu kuna wanaoitwa watoto wa nani? Watoto wa nani? Na maandiko yanasema wazi kabisa kwamba ni wale waliolipokea jina la Yesu Kristo kwa njia ya imani, wakamruhusu Yesu Kristo aingie ndani yao, wakageuzwa wakawa watoto wa Mungu. Waliaminiwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tamani kuwa mteule wa Yesu. Tamani kuwa mteule wa Yesu. Hebu nipungie mkono kama unatamani kuwa mteule wa Yesu. Anasema waitwao ni wengi sana, lakini wateule ni wachache. Kwa nini wachache? Kwa sababu walipoitwa kuna kitu kilitokea. Watanzania na wanadamu wengine walioko duniani wanasema vigezo na masharti kufanyaje? Vigezo na masharti kufanyaje? Huwezi ukaongea na simu, yaani ukaongea na mtu mwingine kwa njia ya simu kama hujakidhi vigezo. Mojawapo ya vigezo, lazima simu iwe na charge. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, lazima iwe na vocha, salio. Sema amina. Kama salio halipo, hata kama simu ni mpya, ila huwezi kuwasiliana, huwezi kuongea na mtu, huwezi kufanyia chochote. Lakini kama ina chaji alafu ina salio la vocha ndani, hapo mpigie yeyote, inawezekana. Hebu sema amina. Kwa hiyo wale walioitwa, kigezo cha kwanza ili waitwe wateule, kabla hatujaangalia sifa zao, kigezo cha hawa watu walioitwa kinachomfanya mtu sasa aingie kwenye sifa ya kuwa mteule, yani aitwe mteule. Jambo la kwanza, wakati Yesu alipokuja duniani, alikuta duniani hakuna mwenye haki, hakuna mwema, hakuna mtakatifu, hakuna msafi, hakuna ambaye ana sifa. Anasema alipochungulia alikuta wote wameoza, wote wamechafuka, wamepotoka, hakuna tendaye mema. Sasa walioitwa wakamkaribia. Walipomkaribia alianza kuwapa maelekezo. Sema amen. Akasema, wewe uliyekuwa mzinzi, tubu, acha uzinzi. Wewe uliyekuwa mlevi, tubu, acha ulevi. Wewe uliyekuwa mwongo, tubu, acha uongo. Wewe uliyekuwa unaloga, tubu, acha kuloga. Wewe ulikuwa unagombanisha watu, tubu, acha. Wale waliokubali kutubu, Yesu aliingia ndani yao, akawazaa upya, wakaitwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Yeyote ambaye amekuja kwa Yesu alafu hakutubu, Yesu hakuingia ndani. Maana alipokaribia anasema hivi, sawa, umenifikia sasa, mimi niko mlangoni nabisha. Mtu akinifungulia mlango, mimi nitaingia ndani yake. Alituita tukiwa na uovu wetu, tukiwa walevi, tukiwa wazinzi, tukiwa wachawi, tukiwa wazushi, tukiwa ni wenye fitina, tukiwa na mahasira. Sasa tulipomkaribia anatuambia, wewe una hasira, tubu hasira. Una fitina fulani na fulani amuongei, tubu. Wewe ni mzinzi, unafanya uasherati, tubu. Wewe ni mwongo, tubu. Wewe, kila mmoja kwa tabia aliyokuwa akitumikishwa na shetani, anamwambia tubu. Yule anayekubali maelekezo ya Bwana Yesu na kutubu. Kutubu ni kugeuka, kutubu ni kuacha. Huwezi ukasema nimetubu uzinzi wakati bado unashikamana na kale kamada ka zamani, bado mnachati kama kawaida. Umenielewa? Sema amina kwa jina la Yesu. Bado mnatumiana message, darling, my sweet, nje ya mapenzi ya nani? Na wakati huo mnafanya uchafu nje ya mapenzi ya Mungu. Ngoja niwaambie tofauti, maana hii ni dhambi kubwa ambayo imemaliza kanisa la Mungu. Sema amina.
Ngoja nikupe tofauti kati ya maneno makuu matatu. Neno uasherati, neno uzinzi, neno kahaba. Mwasherati, mzinzi, kahaba. Ngoja nikupe tofauti yake. Sema amen. Mwasherati ni nani? Mwasherati ni kijana wa kike na wa kiume ambaye atajihusisha na masuala ya mapenzi wakati hajaoa na kuolewa. Yaani wanashiriki tendo la ndoa wakiwa hawajaoana, wanaitwa waasherati. Na Biblia inasema msidanganyike, mwasherati hataingia kwenye uzima wa nini? Ukitaka kujua kwamba mimi siendi mbinguni, angalia wewe ni mwasherati. Sababu Biblia imekataa kata kata. Yaani hata kama ukijipendekeza kwa mchungaji ukaonekana na, ila Biblia imekataa, geti halitafunguka ukiwa na uasherati. Kwa hiyo mwasherati ni mtu anayeshiriki tendo la ndoa, awe binti au awe kijana wa kiume, wakati hajaolewa. Yaani kwa maana wanafanya matendo hayo kwa asili. Wazazi wa kike hawajui, wazazi wa kiume hawajui, ndugu na jamaa na marafiki hawajui, ila wanaishi na mume na mke, wanaishi kijana wa kike na wa kiume kama wanandoa. Wengine wanaishi wiki moja, wengine siku moja, wengine masaa, wengine wiki, wengine mwezi, wengine hata miaka bwana. Miaka tu. Wanakaa kwenye uzinzi na ni uasherati miaka. Akienda Mwanza ana mpenzi wake huko. Anakaa huko, anarudi tena mwezi mwingine anaenda, anakaa, anarudi tena, ni mwasherati. Sasa huyu hawezi kuwa mteule. Sema amina kwa jina la Yesu. Hawezi akawa mteule. Kwa hiyo kati ya wateule nitakaozungumza hapa, mwasherati hayumo kwenye uteule. Kama wewe ni mwasherati, hauna sifa ya kuwa mteule. Na wateule pekee ndio walio na tumaini la kwenda mbinguni. Mzinzi ni nani? Mzinzi ni nani? Mzinzi ni mama au baba aliyeolewa kabisa. Pengine tulikula na wali, pengine hatukula wali, walioana lakini wakafahamika, wakajuana, akatolewa na mahali na mwanaume akatoa mahali, lakini anamwacha mmewe anakwenda kufanya matendo ya ndoa na mume mwingine, anamwacha mkewe anakwenda kufanya matendo ya ndoa na mke na mume mwingine na mke mwingine. Huyu anaitwa mzinzi.
Amen.
Na mzinzi yeyote hayuko kwenye sifa za wateule. Kwa hiyo kama wewe ni mzinzi, manake una kazi ya kutubu, maana Yesu akirudi wewe haumo kwenye sifa ya kuchukuliwa. Kahaba ni nani? Kahaba ni yule ambaye mume au mke, yaani mwanaume au mwanamke ambaye yeye ameufanya mwili wake kuwa biashara, yaani kuwa chanzo cha kipato, hachagui mtu, yaani amehalalisha mwili wake kuwa sehemu ya biashara. Akija Mwameja, akiwa Juma, akija Abdala, akija Petro, wote. Na ni saa yoyote, muda wowote, amekaa mlangoni anasema karibu. Kama nafikiri nadanganya, nenda Mwanza. Sasa hivi hata Kabindi hapa ikifika jioni jioni unashangaa wamepiga vipedo vya humu, wanakwenda wanajipitisha pitisha mbele ya wanaume, wanapenda penda kwenda kwenye mababa, kwenye kumbi za starehe, kwenye chochoro chochoro, kujipitisha pitisha. Jana tulikuwa mahali nikaona mmoja alipotuona tu alikuwa amevaa t-shirt, akaamua kuipandisha t-shirt, alikuwa amevaa na kisuruali, akapandisha t-shirt, alafu kwa bahati mbaya huko ndani ili kurahisisha biashara hajavaa hata nguo za ndani, ili eti makalio yao yanafanyaje? Ni tangazo hilo. Kisha ona tu hiyo ujue tayari huyu mtu yuko kwenye kazi ya biashara. Usiseme ni wanawake tu, hata wanaume. Siku hizi kuna ngono za wanaume kwa wanaume Wanawake kwa wanawake. Sasa wewe waza, mwanaume mpaka imepitiliza, mpaka naye anapaka na rangi za midomo. Mwanaume huyo anapaka na rangi za anavaa mpaka na heleni, anavaa. Yani manake, unajua kuvaa heleni, kupaka lip shine, lipstick, kuweka mawigi na makorokoro ni sifa za mwanamke kahaba anaitwa Yezebeli. Sasa ukiona na mwanaume yuko huyu, manake sifa za Yezebeli ndizo alizozivaa huyu mwanaume, ndizo alizozivaa huyu mwanamke. Yeye kazi yake, mwili wake ni biashara. Wako mashoga ni wengi sasa hivi Tanzania, hata Mkabindi wamo mashuleni wametapakaa, hasa hizi shule za boarding wametapakaa. Wameoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, wameoana. Sasa kuna watu ambao ni maalum. Hakuna biashara mbovu ya kishetani yenye pesa nyingi ya ajabu kuliko kama biashara ya ushoga. Yaani wanaume kwa wanaume kuoana. Yaani mtu akikubali hiyo biashara, leo hii anajenga ni nyumba, leo ananunua shangingi, leo. Kwa nini? Shetani anajua hii dhambi inaamsha hasira ya Mungu haraka sana. Ndio maana palipokuwa na dhambi hii kwa wingi katika miji ya Sodoma na Gomora, Mungu kwa hasira zake alishuka na akateketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kahaba ni yule ambaye amehalalisha mwili wake kuwa sehemu ya biashara. Sasa kibibilia, ukahaba, uzinzi na uasherati umetafsiriwa katika namna kuu mbili. Kuna tafsiri ya jinsi ya nje, matendo halisi ya kimwili, alafu kuna tafsiri ya matendo ya rohoni. Sema amina. Kuna mtu anaitwa kahaba kwa jinsi ya rohoni. Mfano, mtu ambaye anaenda naabudu mashetani, si ndio? Anaabudu mashetani, anaabudu na kwa Mungu, anatoa sadaka kwa sanamu, saa nyingine anaomba kupitia rozari, saa nyingine anaenda kwenye vilinge, kwenye makaburi ya mababu, anatoa na sadaka, anashiriki ibada za miungu na wafu. Huyu naye ni mwasherati, ni kahaba kwenye ulimwengu wa roho. Anachanganya mambo, anachanganya kwa Mungu, anachanganya na kwa shetani. Huyu ni kahaba, hana utaratibu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Hii ina maana anazini na shetani, anazini na kwa Mungu nako. Tangu zamani taifa la Israeli lilihesabika kama mke wa Mungu. Anaitwa Bikira. Aliitwa mke wa Mungu taifa la Israeli. Lilipoenda kuabudu miungu mingine tofauti na Mungu wa Israeli, likaitwa mzinzi, likaitwa kahaba, mwasherati. Kibibilia, uwe mwasherati wa kiroho, uwe mwasherati wa kimwili, hauna sehemu kwenye ufalme wa Baba mbinguni. Ndio maana hatuwezi tukashirikiana na mashetani, na ibada za mashetani, na ibada za sanamu, na ibada za miungu, ibada za mizimu. Ukiokoka mizimu basi, uasherati basi, sijui masanamu basi, makorokoro yote basi, basi. Mimi tangu nimemjua Yesu, sema amina, sijui chale, sijui kutwanga, sijui chochote, naishi kwa neema ya Bwana. Sinaona niona, kwani naonewa? Ukiniangalia tu naona naonewa. Kwamba shetani anakuja ananikalia kalia. Sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huwezi ukawa mteule ikiwa unashiriki moja ya haya. Ndio maana Bwana Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unapotubu ina maana kwamba tunafanya badiliko la kiroho. Vilivyokuwa ndani yako vile vya uchafu wakati wa upaganini unavitapika, alafu unavila vile vilivyotoka wapi? Mbinguni, vinakaa ndani yako, vinakufanya wewe kuwa uzao mteule, unafanyika kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Yale ya kale yanapita na tazama yanakuwa mapya. Niwaulize watumishi wa Mungu, ni nani anataka aishie hapa duniani? Ni nani ambaye anasema kwa kweli mimi niimbe lakini niende kuzimu?
Nitoe niende kuzimu, nihubiri niende kuzimu. Mimi nimekataa, labda wewe, mimi mchungaji wewe umekubali? Hebu angalia namna unavyowekeza kwa Bwana, alafu uende kuzimu. Alafu utakapoenda kule kuna mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, utapigwa kuliko malevi yote ya duniani. Yaani yale makahaba, machawi yote, yaani wewe utapigwa zaidi kwa sababu ulikuwa unawachanganya. Jambo la pili, sema amina. Jambo la pili linalotokea ni kwamba unaingia hasara kwa sababu kile unachokifanya hakitahesabika hata kimoja. Unapoteza tu muda. Kwa mfano tuko hapa tangu asubuhi tunaimba, tunacheza, tunaruka, haya matendo yatakuwa na faida ikiwa yataambatana na sisi mpaka tunaingia kwenye uzima. Yakiishia hapa duniani yanageuka kuwa fimbo. Mashetani yanachokifanya, mtu yeyote aliyewahi kuingia kanisani alafu akashindwa kwenda mbinguni, kitakachofanyika, mashetani yatakuwa yanatandika, yanachoma, yanavuta, yanapiga, alafu yanamuonyesha nyimbo alizokuwa anaimba. Sema wewe ndio ulikuwa na tuzi yake unaimba hapa, wewe ni jinga, choma moto, inachoma moto, choma mikuki, wanavuta ulimi uliokuwa unaimba, mdomo wanautoboa toboa, wanavuta. Kama ulikuwa ni kahaba, wanachoma visu kwenye sehemu yako ya uchi huko, wanachoma kisu, wanakuziaki, unasikia maumivu, yanacheka.
Amina.
Anasema mpumbavu, ulikuwa mnafiki, ulikuwa na tuzi yake. Yanakuonyesha TV uliokuwa unavunja, navunja kwa jina Yesu, nang'oa na libo. Yanasema ulikuwa mnafiki. Ulikuwa unafanya nini hapa? Ulikuwa unafanya nini hapa? Toboa, toboa, choma moto, vuta.
Amina.
Wale waliokuwa wanajichubua na kusuka manywele yale marasa, inachukua, linavuta, linakuweka kama show, linatembea na wewe unalia. Anacheka mashetani, yanacheka, unasema pumbavu, ulikuwa na tuzi yake. Haukujua ulihubiriwa mara ngapi, uliambiwa mara ngapi, ulikuwa na shingo ngumu, ulikuwa na kiburi, yanavuta.
Amen. Amina.
Kwa hiyo mteule ni yule aliyetubu, na sio kutubu sio kwa siku moja. Yaani kutubu kunaisha utakapoingia mbinguni.
Amen.
Kadiri unavyoendelea, Mungu akisema ili hapana mwanangu, baba unisamehe baba, nalitenda pasipo kujua. Unapotubu naliacha.
Amen.
Unaendelea na safari. Unaenda, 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 kwa sababu sisi tunalelewa kama watoto. Unaona mama unavyokalea katoto kadogo, jinsi unavyokalea tangu kanapozaliwa, unakabembeleza hata kalipokuwa tumboni, hata kulala unalala kwa utaratibu, usije ukakasumbua. Namna gani unakakea, unalala kwa utaratibu. Nini unakalea katoto tumboni? Kuna saa Mungu alitulea tukiwa tumboni, kuna saa alitulea tukiwa tumezaliwa, kuna saa alitulea tukiwa tunatembea, kuna saa alitulea tukiwa tunatembea. Kwa anatulea. Hivi wewe ukikapiga kwa mfano katoto kama haka, tukashangaa tu niko umekapiga katoto. Kwanza sheria za haki za binadamu zinakukamata saa hiyo hiyo, sweka ndani, kifungo cha maisha kama haka. Lakini ngoja akafikishe miaka 5, 10, 7, chukua fimbo, tandika, wala hakuna naye kushtaki, wala hakuna naye kuhukumu. Nini? Kamefikia level. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna wateule katika wale wengi walioitwa. Tafuta kuwa mteule kwa jina la Yesu. Tafuta kuwa mteule kwa jina la Yesu. Wateule ni wale waliokubali kutubu na kujifunza kwa Yesu, waliokubali kukosolewa makosa yao. Yesu ni mkaguzi wao. Wakiamka na wakagua, wakilala na wakagua, mchana na wakagua, jioni na wakagua, alafu wamepondeka ni kama kondoo. Wanasema Baba nichane vizuri, nilikuwa sijaona nichane vizuri. Wanatega kichwa chao, wanasema Baba nisafishe vizuri, Bwana nioshe vizuri. Wanakubali kuosheka. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Afu si binadamu si tukoje? Ukienda kwa kinyozi anakugeza unavyotaka, mara inama hivi, ubishi, anakungoa, anakunyoa, mara geukia huku, mara geukia huku. Saa nyingine unakuta unajikaza tu, lakini umebananika, umechoka. Hivyo ndio wanakwenda. Mbona kwa Yesu akitaka tunyoe, hatunakataa, tumevunjika, tumesimamisha shingo zetu. Yesu akisema mwanangu, nataka nikuvalishe, Nataka nikutengeneze, nataka nikufinyange utu wa ndani, nataka nikuvike heshima, nataka nikuvike utukufu. Unashangaa tunakomaa. Siku moja mimi nilikuwa natumia mafuta fulani ya lotion. Yaani Mungu alikuja kwa huruma sana akasema, mwanangu nakupenda, lakini haya mafuta haya ni mlango mkubwa wa shetani. Kiombo kafungu kaharibu kabomoa kaangamiza, nakuja. Mungu mimi nakuja na nini nachungulia, nakuja vya kwangu, shetani anakuja na kuchukua vya kwake. Hebu nikuulize, ikitokea muda huu saa, sema amina. Ikitokea muda huu mtu mmoja akijitoa akili akanya mavi hapa hapa akayanya, unafikiri nzi watatuogopa kwa vile tuko humu ndani? Shanga wengine wanatoka hapa, wengine pale, wengine pale, wanajazana. Kwa nini? Chakula chao kimefika. Ndivyo yalivyo mapepo kwa mtu yoyote aliye na chakula chao, lazima yatakusanyika majini kutoka kule na kule. Hata ukivunja, hebu kafukuze inzi kwenye mavi kama atakubali. Umewahi kufukuza inzi kwenye mavi akakubali? Unakuwa unamsumbua tu, ni kama tena nakasema huyu mtu ananisumbua mimi chakula changu. Anaenda anasema basi tu lakini narudi tena. Basi tu lakini narudi tena. Nini? Mavi ni chakula chake, ingawa kwako ni uchafu, lakini kwake ni chakula. Ndivyo mapepo yalivyo. Mtu yeyote mwenye mawigi, mwenye malasta, mwenye marangi, mwenye makorokoro yote ni chakula cha mashetani. Hata ungefukuza yatakuja tu, hata ungekemea yatakuja tu, hata ungevunja yatakuja tu, hata ungerani yatakuja tu, hata ungechoma moto yatakuja tu, maana ni chakula chao. Umefunga ilizi kiunoni, ulitishwa ukaambiwa na wazee kwamba usipofanya hivi hutazaa, hutakuwa na biashara, hutafanya hivi, alafu unavunja mashetani, nakemea wachawi, navunja na haribu na bomoa. Hawavunjiki, hawabomoki, hawateketei. Unavunja leo, kesho wapo, maana una hilizi yao. Kesho wakutwa wapo, maana una chale yao. Kesho kutwa wapo, watakuwepo muda wote, haijalishi mpaka jasho limekutoka unavunja, ila hawaondokagi. Ukifikiri naamini, angalia kazi ngumu wanayoifanya manabii wa uongo. Kila siku wanakemea. Sasa imefika mahali haijawa kutoa pepo, imekuwa show. Yaani imekuwa show ya maonyesho. Maana ni wale wale waliokemewa juzi, waliodondoka juzi, wiki iliyopita, leo ni wale wale. Sasa hivi imekuwa ni show. Mashetani sasa yanawahadaa. Akisema hivi yanalaliana huko. Show. Wakifanya hivi yanalaliana. Akifanya hivi nini ni show. Hayaondoki leo wala kesho wala kesho kutwa, maana wana chakula chao, wana chakula chao, wana chakula chao. Hawawezi kuondoka kabisa. Wale wasiojua siri hii wakiona wanafikiri wana nguvu ya Mungu. Hakuna cha nguvu ya Mungu pale. Yesu pekee akifumua pepo, likifumuliwa linaondoka. Sema amina. Kwa hiyo hebu tuangalie kitabu cha Wakolosai ili tukaangalie sifa za mteule. Unaweza kaisema hiyo sifa za mteule, sifa za mteule.